Nani ajuaye kwamba leo ni zamu yako ya kumgusa Yesu ili changamoto yako, changamoto zako ziweze kutoweka? Yesu yule yule aliyefanya hayo anaweza akafanya kwako leo. Kwa nini usifanye maamuzi? Badala ya kumsonga Yesu, mguse Yesu ili aweze kushughulika na jambo lako. Mahali ulipo au mahali ambapo unaweza ukasikia sauti hii, ninaomba uweze kuchukua dakika chache ili tuweze kumkaribisha Mungu katika mikutano hii. Unaweza ukasimama mahali uliko, lakini kama unashindwa kusimama, basi tulia ili tuweze kumwalika Mungu na Yesu Kristo katika mikutano hii. Tuombe. Baba yetu mtakatifu unaishi, tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema katika maisha yetu. Umeonekana zama hizo na bado unaonekana katika wakati wetu. Sasa tuko mbele zako sasa tukikiri ya kwamba mengi ni yale tuliyokosea, lakini kwa kupitia uwezo wako na damu yako iliyomwagika pale msalabani ikatutakase, ili ujumbe na mafunzo tunayoendelea kuyapata katika viwanja hivi vikapate nafasi ya kubadilisha maisha yetu. Tunamweka mikononi mwako mtumishi wako atakayekuwa akinena nasi katika jumbe hizi za afya. Mungu, tunaomba umtumie. Sauti yake inapopenya mahali pengine pote, basi iwe na mguso wa Roho Mtakatifu, ili maelekezo yaliyokuwa sahihi tukayafuate na jina lako lipate kutukuzwa. Tawala mikutano hii, tamalaki mahali hapa. Roho Mtakatifu akatufundishe yale yote ya msingi, na mwisho wa yote tuweze kuwa karibu nawe kuliko wakati mwingine wowote. Asante kwamba utabariki, utalinda na vyombo vyetu, na usikivu utapatikana. Hatimaye mwisho wa vipindi vyetu jina lako lipate kutukuzwa. Tunaomba haya yote kwa jina la Mwokozi Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda tena kuwakaribisha jioni ya leo katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha afya na raha. Jana tulijifunza habari ya magonjwa ya msononeko, jinsi ya kuyakabili na dawa. Wengi waliuliza maswali kuhusu habari ya juisi ya ngano na habari ya juisi ya ulezi na mtama. Basi kama hujafahamu vizuri jinsi ya kutengeneza juisi hiyo, tunakukaribisha katika viwanja vyetu ili uweze kuelewa ni jinsi gani utaweza kutengeneza na ukapona ugonjwa wa msononeko. Leo tunaingia katika somo zuri linalohusu habari ya moyo. Somo hili linahusu habari ya moyo wa mwanadamu, jinsi unavyofanya kazi, jinsi unavyokufanya uweze kuishi na kufurahia maisha. Moyo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Ndicho kiungo kinachoendesha maisha ya mwanadamu kupitia mfumo wa mzunguko wa damu. Mapigo ya moyo yasipokwenda vizuri, hiyo ni dalili ya hatari inayoonyesha kuwa kuna shida katika moyo. Hivyo moyo unahitaji kupata hewa safi ya oksijeni katika mishipa ya damu. Moyo unapokosa oksijeni safi, ndipo magonjwa ya moyo huanza kutokea. Maana mishipa ya damu imeshindwa kupitisha Hewa safi ya oksijeni kwenye moyo. Hivyo unatakiwa ulinde sana moyo wako. Usichezee moyo wako, maana utakaporuhusu mishipa ya damu ikashindwa kupeleka hewa safi kwenye moyo wako, utajisababishia magonjwa ya moyo na mwisho wake inakuwa ni hatari, na hatimaye utaletewa magonjwa mengi ya moyo kutokana na kushindwa kuulinda moyo wako. Magonjwa ya moyo yamezidi sana siku hizi na limekuwa ni tatizo kubwa katika maisha ya mwanadamu. Tatizo hili la ugonjwa wa moyo huanzia katika mishipa ya damu na kuendelea mpaka kuziba mishipa hiyo, hufuatiwa na moyo kukosa hewa safi ya oksijeni kwa kiasi kinachohitajika kwa sababu ya kupitisha damu imeziba na damu hiyo haiwezi kwenda katika moyo. Hivyo moyo unahitaji hewa safi ya oksijeni. Lakini tafiti nyingi zinaonyesha kwamba moyo huanzia tafiti nyingi zinaonyesha kumwandama mtu ambapo sehemu ya ndani ya kuta za mishipa ya damu huharibiwa pamoja na kuwepo kwa kiwango kikubwa cha aina ya mafuta ambayo ni rehemu katika damu. Hivyo husababisha magonjwa ya moyo. Magonjwa hayo ya moyo au moyo utakapoziba unaweza kukuletea magonjwa mengi. Tuchukulie mfano wa maji yanapopita katika bomba. Bomba linapopitisha maji likiwa zuri, halina kutu, halina matope, maji yanapita kwa wingi. Lakini linapoziba maji yatapungua. Ndivyo ulivyo moyo. Moyo unataka mishipa iwe safi, damu ipite vizuri, ndipo utakuwa na utendaji mzuri wa moyo. Hivyo mishipa itakapoziba, utendaji wa moyo unakuwa sio mzuri, hivyo kukuletea magonjwa ya shinikizo la damu ambayo ni presha ya kupanda na kushuka, ambayo inaitwa high pressure na low blood pressure. Moyo kupanuka, mishipa ya moyo kutanuka katika moyo, uvimbe katika moyo. Kutambua kuwa una dalili hizo, ili kutambua dalili hizo ni lazima umuone daktari. Huwezi kutambua magonjwa ya moyo mpaka upime. Lakini vipo vyanzo vinavyosababisha magonjwa hayo ya moyo, na vyanzo hivyo ni kama ifuatavyo: kutokuzingatia utaratibu mzuri na ubora wa ulaji. Hii ni moja ya mambo yanayoongeza uwezekano mkubwa wa magonjwa ya moyo. Mfano, vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye sukari, chumvi nyingi na rehemu nyingi. Lakini pia kuna uzito wa mwili uliozidi, uvutaji wa sigara, utumiaji wa tumbaku na hasira. Tulijifunza somo zuri, somo la msononeko, ambalo hilo pia litakusaidia kutengeneza moyo wako ukae vizuri. Lakini pia kuna sonona, kutokufanya mazoezi, utumiaji wa mafuta mengi yanayotokana na wanyama pamoja na nyama iliyonona. Wengi tumezoea tukienda buchani kununua nyama tunasema nipe ile iliyonona yenye mafuta mengi. Kumbe utakapoenda kuitumia inaweza kuhatarisha afya yako ya moyo.
Lakini kuna maziwa yenye mafuta mengi, kuna jibini ambayo tunaita cheese. Tutakapotumia vitu hivi tuna sababu kubwa ya kupata ugonjwa wa moyo. Kuna ngozi ya kuku. Wengi wanapenda kutumia ngozi ya kuku ambayo inakusanya mafuta mengi juu ya ile ngozi. Kwa hiyo utakapoitumia, elewa pia unao uwezo mkubwa wa kupata ugonjwa wa moyo. Kuwepo kwa sukari nyingi kwenye damu husababisha ugonjwa wa kisukari ambao unamwekea mtu kupata ugonjwa wa moyo. Damu inakuwa na sukari nyingi, hatimaye unakuwa na ugonjwa wa sukari nao unakusababishia kupata ugonjwa wa moyo. Wakati huo ulaji wa matunda na mboga mboga ukiwa ni kwa kiwango kidogo sana. Wengi hatuna desturi ya kula mboga mboga na matunda kama zilivyo. Lakini Mungu alituwekea utaratibu mzuri, akatuumbia mimea, akatuumbia mboga za kondeni kwa ajili ya tiba. Lakini kuna kitu kinaitwa rehemu. Rehemu ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, ila inatakiwa iwe kwa kiwango, isizidi kiwango kinachohitajika katika mwili. Ikizidi nayo sio nzuri, inaweza ikasababisha mpaka kifo. Rehemu nyingi kupita kiasi inaweza ikakuletea shida katika mwili. Inatakiwa iwe chini ya mizi 200, isizidi hapo. Ikizidi hapo ni shida, lakini pia ikipungua ni shida. Inatakiwa ikae kwenye wastani huo. Kiasi kikubwa cha rehemu mwilini husababisha mkusanyiko wa mafuta katika mishipa, hivyo hupelekea moyo kupata tabu katika utendaji wake wa kazi. Kumbuka ya kwamba ugonjwa huu wa moyo huweza kumpata mtu yoyote bila kujali umri, kwa sababu ya mtindo wa maisha. Mitindo yetu ya maisha imebadilika. Tunakula bila kuzingatia mlo sahihi na mlo ulio kamili ili kuweza kutengeneza mwili ukae vizuri. Hivyo mtu yoyote anaweza kupata ugonjwa huu wa moyo. Mtindo wa maisha umewafanya wengi kupata maradhi haya kutokana na ulaji holela na mlo usiozingatia afya na kuacha mazoezi. Wengi tumeacha mazoezi, tunatumia usafiri, magari, pikipiki. Tunasahau ya kwamba miili yetu inatakiwa izunguke kwa ajili ya utendaji wa kazi. Kila kiungo kinatakiwa kifanye zoezi ili kuruhusu utendaji mzuri wa kazi mwilini. Moyo wako ulinde sana. Mwisho wa somo hili, kesho tutajifunza somo zuri, jinsi gani tule ili tunywe vitu ambavyo Mungu ametubariki ili tulinde mioyo yetu, lakini pia tuwe na afya njema. Ninawakaribisha sana katika viwanja hivi. Endelea kutufuatilia ili upate kuwa na afya njema na afya yenye furaha. Bwana awabariki.